Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Jambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, karibu katika kipindi cha Mlinzi wa Haki ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano ndani ya studio zetu Serengeti TV na FM. Uko nami Prince-Ema ambao unakuwa nami kila siku katika kipindi hichi kizuri kabisa ambacho tunafahamu mambo mengi ambayo yanahusu sheria na haki za binadamu. Siko peke yangu, nitakuwa na mkurugenzi hapa kama mnavyomuona, mkurugenzi wa shirika la Washabisi wilayani Serengeti ndugu Samuel Mewama ambaye tutakuwa naye katika kipindi hichi na hasa atatupitisha katika mada ambayo tutakuwa nayo leo. Nachopasa tu kwamba pale mjini Instagram, Facebook, YouTube andika tu Serengeti TV, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe na tunaweza kwenda pamoja na kipindi hicho utakuwa unakipata kila siku ya Jumatano, maana utakuwa umekwisha kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Nachopasa tu pia kwa wale ambao wana simu hapa moja kwa moja utatuma ujumbe wako kupitia namba ya 07 12 72 01 68 kulingana na mada ambayo tutakuwa nayo. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Wananipa nguvu ya kusogezea kipindi kipendwa kabisa cha Mlinzi wa Haki. Mada ambayo tutakuwa nayo hii leo ni mabadiliko ya tabia ya nchi na athari zake katika swala zima la haki za binadamu. Ndio mada ambayo tutakuwa nayo katika siku ya leo, mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kwenye haki za binadamu. Tutapitia tuweze kufahamu mabadiliko ya tabia nchi ni yapi, lakini pia vyanzo, lakini pia yanaathiri vipi swala zima la haki za binadamu na ni nini kifanyike ili pengine kuondoa madhara haya katika haki za binadamu na katika jamii yetu kwa ujumla. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaingia moja kwa moja katika mada yetu na tutaweza kupata ufafanuzi mzuri kabisa kutoka kwa mkurugenzi hapa Mr. Samuel Mewama. Twende break.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana, tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, turejee katika mada ambayo tuko nayo, mabadiliko ya tabia nchi na athari kwenye swala zima la haki za binadamu. Twende moja kwa moja mkurugenzi, tuweze kufahamu mabadiliko haya ya tabia ya nchi ni yapi? Karibu sana.
Asante mtangazaji Serengeti TV.
Naam.
Pia ni jambo la furaha kuona kwamba sisi kwa sababu tunashughulika na haki za binadamu tunapata nafasi hii ya kuelimisha jamii kuhusiana na vitu.
Naam.
Tumekuwa mara nyingi tumejikita habari ya sheria, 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 lakini kuna haja kumbe tukawakumbusha wananchi yale masuala ambayo yakifanyika yanaweza kaleta madhara kwenye haki za binadamu.
Naam. Naam.
Tunajua kabisa kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi ni ile hali ya hewa ambayo kutokana na matumizi mabaya au swala la maendeleo kwa ujumla, mashine zimekuwa nyingi, matumizi ya mitambo na kadhalika na kadhalika, yamepelekea nchi kuwa na shida, na hiyo ndio sababu kubwa ya kufanya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na kwa misingi hiyo utakuta mvua haziwezi kunyesha kwa wakati, na hata zikinyesha basi zinakuja kwa kasi, saa ingine kunakuwa na mafuriko, aidha kunakuwa kuna matetemeko ya nchi, saa ingine vimbunga.
Naam.
Kwa hiyo kwa misingi hiyo, ndugu mtangazaji, na hivi vitu nilivyovitaja ambavyo vinasababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi yanaathiri binadamu. Binadamu, unajua haki ya kuishi ni haki ya msingi sana.
Naam, shukrani mkurugenzi. Kabla hatujafika hapo, labda pengine tungefahamu vyanzo vinavyopelekea mabadiliko haya kutokea.
Karibu sana.
Nimekushaelezea, nafikiri kama labda ukufuatilia kwamba maendeleo, jinsi gani ambavyo dunia inazidi kuendelea teknolojia, viwanda mbalimbali, kuna kuwepo na mioshi ambayo inatoka, matumizi ya mitambo kwenye bahari zetu, mafuta yanamwagika na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Yes.
Kwa hiyo ni swala ambalo ndio chanzo kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi.
Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mwamba kutugusisha hapo katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia vyanzo ameweza kugusia vyema hapo, ukianza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo vyanzo hivyo pengine vinakuwa ni chanzo, lakini pia tutaenda kufahamu namna gani tunaweza kuzuia au pengine kupunguza ili kuondokana pengine na matatizo haya. Tu ni kwanza tu unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia namba 07120168. Lakini pia pale mjini YouTube hakikisha kwamba unaweza kutoa comment yako, swali nyongeza kulingana na hichi ambacho tumekuandalia siku ya leo. Kwa udhamini wa LHRC, tuchukue break fupi, tukirejea tutaweza kufahamu athari za mabadiliko haya ya tabia nchi katika swala zima la haki za binadamu, lakini pia tutamalizia kwa kufahamu namna gani tuweze kutatua matatizo hayo, madhara haya ambayo pengine yanakuja kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Twende breki, tukirejea tutaendelea.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, baada ya kufahamu mabadiliko ya tabia nchi lakini pia vyanzo vinavyopelekea mabadiliko haya ya tabia ya nchi, tunaenda moja kwa moja hapa kwa mkurugenzi wetu aweze kutupatia pengine ufafanuzi kidogo, ni madhara yapi au pengine athari zipi za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinajitokeza kutokana na swala zima la mabadiliko ya nchi katika swala zima la haki za binadamu. Mkurugenzi, tugusishe hapo, karibu.
Sisi kwa ujumla nimekushaelezea kwamba haki ya kuishi ni moja kati ya haki ya msingi sana kwa binadamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwetu sisi mabadiliko ya tabia nchi yanapokuja na hivi vitu nilivyotaja kama kimbunga,
Naam.
kiangazi kikali, njaa, mafuriko na vitu kama El Nino.
Yes.
Na nafikiri ni vyema kabisa nikumbushe ndugu mtangazaji kwa wasikilizaji wa Serengeti TV kwamba taifa sasa limeshatangaza kuwa na El Nino.
Naam.
Kwa hiyo na sisi kupitia taarifa hii au kupitia nafasi hii, wewe ambaye umepata bahati ya kuingia kwenye Serengeti TV, taifa letu kipindi hiki tunatarajia kuwa na El Nino.
Naam.
Na El Nino ni mvua nyingi ambayo inaambatana na mambo madhara makubwa, ni uharibifu wa miundombinu. Mvua nyingi inaleta madhara mbalimbali, mafuriko na vitu kama hivi.
Yes.
Kwa hiyo ninashukuru kuona kwamba hata kituo cha sheria kimeona baada ya kupokea taarifa hii kutoka kwa watu wa hali ya hewa, tumeweza kuiweka hii mada leo mbele yenu. Kwa hiyo mimi ninachofikiri, kabla sijasema nini kifanyike ili kujikinga, itakuwa ni nafikiri itakuwa ni swali lako la mwisho.
Naam. Yes.
Sasa hivi nipende kusema tu kwamba haki ya kuishi ndio swala ambalo linapelekea sisi kuchukua jukumu hili kuwajuza wananchi na wakazi wa wilaya ya Serengeti na taifa zima, kwa watu wanaofuatilia hii channel kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyokuja, basi madhara mengi yanatokea, na waathirika wakubwa sana sana ni vile vile unakuta ni akina mama na watoto ambao mara nyingi unakuta shughuli zao zinakuwa ni za nyumbani.
Naam.
Ni afadhali hawa ambao Yao wanaweza wakapata mahali pa kukimbilia, lakini kama wewe mama, baba, mama na watoto, mifugo na kadhalika, na imagine mvua inanyesha kubwa na mafuriko na nyumba zinajaa maji. Kwa hiyo unakuta wale watu ambao baada ya hayo majanga kutokea, basi vifo vinatokea, madhara, watu maumivu, uharibifu wa mali, mali zinaharibika, uchumi unashuka, muda wa kufanya kazi unapungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana, lazima tuseme.
Naam, shukrani mkurugenzi kutuweka wazi hapo katika swala zima la athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia naamini kwa mtazamaji umekushapata kitu hapo ambacho pengine kinaweza kikawa ni msaada. Labda pengine tunapoenda kumalizia tufahamu namna gani pengine ya kutatua au pengine kupunguza mabadiliko au athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Karibu mkurugenzi.
Asante, ni swali zuri.
Naam.
Kwa ujumla wake tukiachia habari ya tahadhari, tahadhari ni nzuri, lakini swali lako linazungumzia namna gani ya kukinga.
Naam. Yes.
Ili mabadiliko haya ya tabia ya nchi yaweze kutoonekana, tunashauriwa kutoharibu mazingira, kutoharibu mazingira, kwa mfano kukata miti, kutumia nishati mbadala.
Naam.
Tunahitaji kutumia nishati mbadala, yaani kwa lugha nyingine ni kwamba kukata miti kunaharibu sana mazingira, na miti ndiyo chanzo cha mvua na chanzo cha kuzuia upepo na vitu vingi vinatokana na ile mazingira yakiwa salama.
Yes.
Ukipanda miti alafu usikate miti, lakini kama utakata mti unatakiwa kupanda mti, lakini pia kutafuta njia gani ya kuweza kupata nishati mbadala kwa ajili ya kupikia au kwa ajili ya matumizi ya nishati. Kwa mfano kuna gesi, kutumia umeme, majiko banifu na vitu kama hivyo. Na kikubwa, kwa kuwa nafikiri ndio swali lako la mwisho, nini kifanyike?
Naam. Yes.
Basi nipende kusema tu kwamba tahadhari kubwa ifanyike.
Naam.
Tahadhari kubwa ifanyike kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanaishi mabondeni basi wahakikishe kwamba hawakai mabondeni na waweze kusogea sehemu ambazo ni salama. Si vizuri, ni afadhali kinga kuliko tiba. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mama hapo kutuelezea wazi kabisa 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 madhara ambayo pengine yanaweza kutukuta moja kwa moja na ni namna gani ambavyo tunaweza sasa kusaidia au kusaidiana au pengine kutatua au pengine kuchukua tahadhari swala zima la mabadiliko hayo au athari hizo. Lakini pia hapa katika SMS anaitwa Nikodemu Chacha anasema serikali endelee kuhimiza utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Shukrani sana. Lakini pia hapa anasema anaitwa Maria Rioba, yeye anasema kwamba anapongeza LHRC kutambua umuhimu wa kusaidia wanajamii katika swala zima la kupata elimu ya kujikinga na madhara hayo. Asante sana. Hapa anaitwa Mwalimu Joseph, yeye anasema kwamba anatoa wito kwa jamii kuendelea kupanda miti ili kuondoa athari hizo katika jamii. Endelea kutuma ujumbe wako, lakini pia pale mjini YouTube toa komenti yako na nyongeza, au pengine saidia kushare ili watu waweze kupata ujumbe huu kupitia kipindi hiki cha Mlinzi wa Haki. LHRC wananipa nguvu na tunasaidiana kukufikishia haya. Endelea kuwa nasi mpaka ni kwa tu kwamba uendelee kuwa nasi katika vipindi vijavyo kila siku ya Jumatano. Ulikuwa nami Prince Ema na Mr. Samuel Mama katika kipindi cha leo. Tukutakia siku njema. Bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.